Mjukuu, naomba unisaidie hata 500, nahisi kiu sana.
Hivyo ni michaya, umetumwa uniloge, toa hapo ushamba.
Hapana mpenzi, mimi sio mchawi. Nitole ujinga hapa.
Haya, tosha.
Ah, unanifanyia nini?
Tena siku nyingine ukiniona upite mbali, unikomee, sitaki mazoea.
Mwanangu, mbona umechelewa? Ulipita wapi kipenzi?
Nimechoka bana, sitaki maswali. Au hutaki nisome niache?
Basi nisamee mwanangu, kuna mfanyakazi huko mpya amekuja, yuko jikoni anaandaa chakula.
Hajapika mpaka sasa hivi.
Ni mgeni mwanangu, hebu tumpe muda kwanza.
Unapenda kuwatetea wafanyakazi kama ni watoto wako. Ngoja nibadilishe nguo, alafu nikamfuate huyo ambaye hajapika mpaka sasa hivi. Atanitambua leo mimi ni nani.
Wewe ndiye mfanyakazi mpya, unaitwa nani? Naitwa Amina. Kumbe ni Amina, nilijua tu.
Kwa hiyo Amina, mama yako alikufundisha ukienda kwenye nyumba za watu chelewe kupika?
Hapana madam, nimepitiwa tu.
Nakupa onyo, kuanzia leo nikitoka shule nikute chakula mezani.
Sawa madam, nimekuelewa. Kama huwezi kazi, kaanze kupanga nguo zako, ondoke. Wapo watu wengi wanataka kazi. Sawa madam.
Naenda shule, nikirudi nikute hizi nguo zote zimefuliwa vizuri na zimekauka. Sawa madam. Alafu kuna nguo zangu za ndani, uzisugue hadi zitakate, ole wako zisitakate. Sawa madam. Usisahau kunyosha na kupanga kabatini. Sawa madam.
Mwanangu, nisamee mimi kwa niaba ya yule chizi, yaani mtoto ni mkorofi, sijui nifanye nini.
Sijali mama, ni utoto unamsumbua.
Sawa mwanangu, kaendelee na kazi zako. Sawa madam, lakini mama, mtoto wako kanipa nguo zake za ndani nimfulie.
Jamani, jamani, umezifua hizo nguo? Kama hujazifua ziache, usizifue, zirudisha, atakuja kufua mwenyewe. Sijui mtoto ana tabia gani.
Sawa mama.
Nimesikia Anita alikuwa ananisema eti mimi na tabia mbaya, sina adabu. Hebu twende nimfuate anieleze.
Twende shogangu. Anita, kwa nini unanisema? Kwani wewe tabia zangu zinakuhusu nini? Mimi nimesema wapi jamani? Unajidai chizi, huelewi ninachokwambia. Mimi sijasema kitu jamani, kweli tena sijasema.
Unaye kujitirisha huruma huku nembo kwa sema watu msichana leo lazima tukoneshe.
Ukome kunifuatilia binti, sitaki mazoea na wewe, unikome. Sawa, nimekuelewa.
Sio kunielewa tu, tena siku nikutana na wewe njiani nitakuchakaza binti. Shukuru tuko shule.
Sawa, nimekuelewa.
Toka mbele yangu, ondoka.
Sawa. Hivi wewe, si nilikwambia ufue nguo zangu za ndani, mbona hujufua? Mama amekataa nisifue madamu.
Kwa ulienda kumwambia mama kwamba nimekupa nguo za ndani ufue? Hapana, alizikuta nataka kuzifua akazitoa.
Unaniona mimi chizi, si ndio? Naomba uchukue ukazifue haraka kabla sijakasirika.
Sawa madam.
Na hizi zingine hazijataka atakarudie zote. Hiyo ni adabu yako ya kutonisikiliza, ufanye haraka.
Sawa madam.
Ufue hizo nguo vizuri, baadaye nitakuja kuzikagwa. Wewe endelea kuzisuza tu, utarudia mara 20 leo.
Sawa madam.
Alafu nasikia njaa, ebu neno nipakulie chakula unilete kwanza, ndio uendelee kufua.
Sawa madam. Jamani, huyo mtoto ni hatari, mbona maa yake hayuko hivyo? Yaani kama niko jela sina raha hata kidogo, nimechoka mimi. Ningekuwa na roho mbaya, ningekawekea sumu kakafie mbali huko. Yaani kanakera jamani, hata kama ni mtoto wa boss amezidi.
Ichapa chakula chako madam.
Okay, rudi ukafue na ufanye haraka, nimechoka kukaa hapa. Nataka nikaangalie TV.
Wewe Esther, si umefua asubuhi hizi nguo, mbona tena unazirudia jamani? Monica amesema zakakata ndio nazirudia pa mama.
Wewe Monica, hivi wewe ni mtoto wangu kweli? Mbona kama nimesingiziwa?
Hey, mama nikuulize we, mimi mtoto wako kweli?
Mbona unaroomba hivyo we mtoto? Umepatwa na nini jamani?
Unanipigia kelele tu na wewe. Esther, nasikia kiu, nenda ukanifate maji.
Hivi Monica unalingana na Esther wewe? Huoni kama amekuzidi?
Lakini mama, Esther ni mfanyakazi, kwa hiyo ni kazi yake.
Kama huwezi kufata mwenyewe, endelea kukaa hapo hapo, hakuna mtumwa wako humu.
Yaani wewe mama, kila kitu unamtetea tu huyo mfanyakazi.
Sio mfanya kazi, ni dada yako. Hivi mbona uko hivyo? Mwanangu, umepatwa na nini? Mbona unalia?
Monica mama amenipiga leo mbele ya kila mtu kisa uongo.
Jamani, huyu Monica hivi mama yake amemleaje huyu mtoto? Mbona mkorofi sana?
Yaani mama kila mara nicheka shule naona aibu.
Hebu twende huko kwa mama yake ili akanieleze kwa nini amekupiga.
Sawa mama.
Twende sasa.
Monica, ina maana usiki kama kuna mtu anagonga mlango? Mama jamani, si mfanyakazi yupo aende akafungwe, lakini bado unasikia hivyo.
Hivi unaniona mimi kama mke mwenzako Monica?
Ayo umesema, mimi sijasema, unatafuta tu maneno.
Mama, ngoja tu nikafungwe, achana na huyu mtoto. Acha usiende Esther, huyu mtoto amenizoea vibaya sana, kanichosha.
Kafungue mlango, kuna mtu anagonga.
Yaani wewe mama unaniona mimi ndio mfanyakazi?
Kwa nini umemleta mama hapa? Yapiteni, huna adabu wewe. Piteni tu.
Mama Monica, mtoto wako amempiga mwanangu tena mbele za watu.
Jamani, huyu mtoto kanichosha mami.
Yaani huyo mtoto wako ana kiburi sana, sijui imemleaje. Naomba mkanye mwanao. Na wewe mkanya wako.
Unaona alivyo na darau. Monica, hivi mbona uko hivyo mwanangu?
Tafadhali acheni.
Mimi naenda, akirudia tutakutana polisi. Nisamee jirani angu na kuahidi nitamkanya. Monica, kwa nini unanaibisha kwa watu lakini kwa nini usikii mwanangu?
Mama wananichokoza wenyewe, mimi nifanyeje sasa?
Monica, unajua mimi nishakuchoka, yani natamani nikuze.
Ndio nishakuwa mwanao sasa, huna cha kufanya.
Monica mwanangu, mimi nimekushindwa, ngoja walimwengu wakufunze.
Msinitishie amani bana.
Mtoto wangu ana mapepo. Ngoja leo niende kwa mchungaji ili tumuombee, kwa sababu hii sio kawaida jamani.
Mchungaji, nimekuja leo nina shida, mwanangu ananisumbua sana, nahisi kama mapepo.
Kwa nini Mama Monica amefanya nini kikubwa hicho?
Yaani ana tabia za ajabu sana, hana adabu kwa mtu yoyote, yani anasumbua sana, nimeshachoka mimi mchungaji.
Pole sana Mama Monica.
Naomba ukanisaidie kumwombea, nahisi atabadilika mchungaji.
Sawa Mama Monica, haina shida. Unataka tufanye maombi lini?
Hata leo haina shida, ni wewe tu mchungaji na ratiba zako.
Sawa, ngoja nikafunge ofisi tangu ili tuende kwako kufanya maombi.
Mwanangu nimemleta mchungaji ili afanye maombi na sisi.
Aliyekwambia mimi nataka maombi ni nani? Labda kuombee wewe.
Mwanangu unahitaji maombi, wewe unajiona uko kawaida.
Mama, usinilazimishe, maombi hayalazimishwi, niache.
Binti, hivi unaona kama unaongea na watoto wenzako hapa?
We mzee vipi? Yaani umekuja kwetu alafu unanifokea?
Ebu weka simu yako pembeni haraka na unisikilize binti.
Hivi wewe mzee unajielewa? Unahisi uko kwako hapa?
Binti, nikikufata hapo utajuta kuzaliwa. Weka hiyo simu pembeni.
Unampazia nani sauti yako? Hebu nenda kwako, toa kelele hapa.
Mama Monica, nipe huyu binti nikaishi naye wiki moja tu, ahitaji maombi huyu.
Unataka ukanibake huko? Siendi.
Monica, una akili kweli? Ujue huyu ni kama baba yako.
Sina baba mimi na naondoka humu ndani.
Sawa Mama Monica, naenda kumchukua.
Sawa mchungaji.
Usile Mama Monica, nipe huyu mtoto wako kwa siku chache, ahitaji maombi huyu, nitamleta kwa amenyoka.
Sawa mchungaji, mchukue tu, amenichosha.
Binti, unaondoka na mimi leo, simama tuondoke.
Siendi popote na wewe mzee, niache na unikome, sina undugu na wewe, kwa hiyo acha shobo.
Nimesema simama tuondoke binti.
Sitaki, niache.
Tuondoke binti.
Sawa, lakini polepole. Simu yangu nimeacha nyumbani, nitakaje huku bila simu?
Uko ina haja ya simu, kwa hiyo kuwa na amani ukutogusa simu.
Hivi wewe mzee unasikia unachosema? Unahisi mimi naweza kukaa bila simu?
Utaweza tu binti, kuwa na amani na usipigie kelele.
Mjukuu, naomba unisaidie hata 500 nahisi kiu sana.
Hivyo ni michaya, umetuma uniloge, toa hapo ushamba.
Hapana mpenzi, mimi sio mchawi. Nitole ujinga hapa.
Haya tosha.
Ah, unanifanyia nini?
Tena siku nyingine ukiniona upite mbali, unikomee, sitaki mazoea.
Mwanangu, mbona umechelewa? Ulipita wapi kipenzi?
Nimechoka bana, sitaki maswali. Au hutaki nisome niache?
Basi nisamee mwanangu, kuna mfanyakazi huko mpya amekuja, yuko jikoni anaandaa chakula.
Hajapika mpaka sasa hivi.
Ni mgeni mwanangu, hebu tumpe muda kwanza.
Unapenda kuwatetea wafanyakazi kama ni watoto wako.
Ngoja nibadilishe nguo, alafu nikamfuate huyo ambaye hajapika mpaka sasa hivi. Atanitambua leo mimi ni nani.
Wewe ndiye mfanyakazi mpya, unaitwa nani? Naitwa Amina. Kumbe ni Amina, nilijua tu.
Kwa hiyo Amina, mama yako alikufundisha ukienda kwenye nyumba za watu chelewe kupika?
Hapana madam, nimepitiwa tu.
Nakupa onyo, kuanzia leo nikitoka shule nikute chakula mezani.
Sawa madam, nimekuelewa. Kama huwezi kazi, kaanze kupanga nguo zako, ondoke. Wapo watu wengi wanataka kazi.
Sawa madam.
Naenda shule, nikirudi nikute hizi nguo zote zimefuliwa vizuri na zimekauka. Sawa madam. Alafu kuna nguo zangu za ndani, uzisugue hadi zitakate, ole wako zisitakate.
Sawa madam. Usisahau kunyosha na kupanga kabatini. Sawa madam.
Mwanangu, nisamee mimi kwa niaba ya yule chizi, yaani mtoto ni mkorofi, sijui nifanye nini.
Sijali mama, ni utoto unamsumbua.
Sawa mwanangu, kaendelee na kazi zako. Sawa madam, lakini mama, mtoto wako kanipa nguo zake za ndani nimfulie. Jamani, jamani!
Umezifua hizo nguo? Kama hujazifua ziache, usizifue, zirudisha, atakuja kufua mwenyewe. Sijui mtoto ana tabia gani.
Sawa mama. Nimesikia Anita alikuwa ananisema eti mimi na tabia mbaya, sina adabu. Hebu twende nimfuate anieleze.
Twende shogangu. Anita, kwa nini unanisema? Kwani wewe tabia zangu zinakuhusu nini? Mimi nimesema wapi jamani? Unajidai chizi, huelewi ninachokwambia. Mimi sijasema kitu jamani, kweli tena sijasema.
Unaye kujitirisha huruma huku nimebobea kwa sema watu msichana leo lazima tukoneshe.
Ukome kunifuatilia binti, sitaki mazoea na wewe, unikome. Sawa, nimekuelewa. Sio kunielewa tu tena, siku nikutana na wewe njiani nitakuchakaza binti. Shukuru tuko shule. Sawa, nimekuelewa. Toka mbele yangu, ondoka. Sawa. Hivi wewe, si nilikwambia ufue nguo zangu za ndani, mbona hujufua?
Mama amekataa nisifue madamu.
Kwa ulienda kumwambia mama kwamba nimekupa nguo za ndani ufue? Hapana, alizikuta nataka kuzifua akazitoa.
Unaniona mimi chizi, si ndio? Naomba uchukue ukazifue haraka kabla sijakasirika.
Sawa madam.
Na hizi zingine hazijataka atakarudie zote. Hiyo ni adabu yako ya kutonisikiliza, ufanye haraka.
Sawa madam.
Ufue hizo nguo vizuri, baadaye nitakuja kuzikagua. Wewe endelea kuzisuza tu, utarudia mara 20 leo.
Sawa madam.
Alafu nasikia njaa, ebu neno nipakulie chakula unilete kwanza, ndio uendelee kufua.
Sawa madam. Jamani, huyo mtoto ni hatari, mbona maa yake hayuko hivyo? Yaani kama niko jela sina raha hata kidogo, nimechoka mimi. Ningekuwa na roho mbaya, ningekawekea sumu kakafie mbali huko. Yaani kanakera jamani, hata kama ni mtoto wa boss amezidi.
Ichapa chakula chako madam.
Okay, rudi ukafue na ufanye haraka, nimechoka kukaa hapa. Nataka nikaangalie TV.
Wewe Esther, si umefua asubuhi hizi nguo, mbona tena unazirudia jamani? Monica amesema zakakata ndio nazirudia pa mama.
Wewe Monica, hivi wewe ni mtoto wangu kweli? Mbona kama nimesingiziwa?
Hey, mama nikuulize we, mimi ni mtoto wako kweli?
Mbona unaroomba hivyo we mtoto? Umepatwa na nini jamani?
Unanipigia kelele tu na wewe. Esther, nasikia kiu, nenda ukanifate maji.
Hivi Monica unalingana na Esther wewe? Huoni kama amekuzidi?
Lakini mama, Esther ni mfanyakazi, kwa hiyo ni kazi yake.
Kama huwezi kufata mwenyewe, endelea kukaa hapo hapo, hakuna mtumwa wako humu.
Yaani wewe mama, kila kitu unamtetea tu huyo mfanyakazi.
Sio mfanya kazi, ni dada yako. Hivi mbona uko hivyo?
Mwanangu, umepatwa na nini? Mbona unalia?
Monica mama amenipiga leo mbele ya kila mtu kisa uongo.
Jamani, huyu Monica hivi mama yake amemleaje huyu mtoto? Mbona mkorofi sana?
Yaani mama kila mara nicheka shule naona aibu.
Hebu twende huko kwa mama yake ili akanieleze kwa nini amekupiga.
Sawa mama.
Twende sasa.
Monica, ina maana usiki kama kuna mtu anagonga mlango. Mama jamani, simfanya kazi yupo aende akafungwe, lakini bado unasikia hivyo.
Hivi unaniona mimi kama mke mwenzako Monica?
Ayo umesema, mimi sijasema, unatafuta tu maneno.
Mama, ngoja tu nikafungwe, achana na huyu mtoto. Acha usiende Esther, huyu mtoto amenizoea vibaya sana, kanichosha.
Kafungue mlango, kuna mtu anagonga.
Yaani wewe mama unaniona mimi ndio mfanyakazi. Kwa nini umemleta mama hapa? Yapiteni. Huna adabu wewe. Piteni tu.
Mwanangu, nimemleta mchungaji ili afanye maombi na sisi.
Aliyekwambia mimi nataka maombi ni nani? Labda kuombee wewe.
Mwanangu, unahitaji maombi, wewe unajiona uko kawaida.
Mama, usinilazimishe, maombi hayalazimishwi, niache.
Binti, hivi unaona kama unaongea na watoto wenzako hapa?
We mzee vipi? Yaani umekuja kwetu alafu unanifokea?
Ebu weka simu yako pembeni haraka na unisikilize binti.
Hivi wewe mzee unajielewa? Unahisi uko kwako hapa?
Binti, nikikufata hapo utajuta kuzaliwa. Weka hiyo simu pembeni.
Unampazia nani sauti yako? Hebu nenda kwako, toa kelele hapa.
Mama Monica, nipe huyu binti nikaishi naye wiki moja tu, ahitaji maombi huyu.
Unataka ukanibake huko? Siendi.
Monica, una akili kweli? Ujue huyu ni kama baba yako.
Sina baba mimi na naondoka humu ndani.
Sawa Mama Monica, naenda kumchukua.
Sawa mchungaji.
Usile Mama Monica, nipe huyu mtoto wako kwa siku chache, ahitaji maombi huyu, nitamleta kwa amenyoka.
Sawa mchungaji, mchukue tu, amenichosha.
Binti, unaondoka na mimi leo, simama tuondoke.
Siendi popote na wewe mzee, niache na unikome, sina undugu na wewe, kwa hiyo acha shobo.
Nimesema simama tuondoke binti.
Sitaki, niache.
Tuondoke binti.
Sawa, lakini polepole.
Simu yangu nimeacha nyumbani, nitakaje huku bila simu?
Uko haina haja ya simu, kwa hiyo kuwa na amani ukutogusa simu.
Hivi wewe mzee, unasikia unachosema? Unahisi mimi naweza kukaa bila simu?
Utaweza tu binti, kuwa na amani na usipigie kelele. Na tumefika binti, hapa ndio kwangu, kwa hiyo utafanya kile ninachosema mimi.
Vipi kuhusu simu yangu? Unahisi nitakaa bila simu yangu?
Kumbuka kuongea na mimi kwa adabu binti, ongea kwa heshima.
Lakini nimeuliza kuhusu simu yangu, nijibu.
Nimeshakujibu kwenye gari, kwa hiyo simama nikupeleke chumbani kwako.
Yaani wewe ni mkatili.
Hichi ni chumba chako, utakuwa unalala hapa. Unajua kupika?
Sijui na wala sitaki kujua, usinipe kazi ngumu, mimi siwezi kuzifanya wewe mzee.
Kwanza unatakiwa kuniita baba, sio wewe mzee. Pia kila kitu utajihudumia mwenyewe, hakuna mfanyakazi wako hapa.
Mimi siwezi, sijazoea.
Basi utazoea, usijali, jiandae ukapikie ule binti.
Miki sijui kupika, kanipikie wewe mfanyakazi wako, nasikia njaa.
Hakuna wa kukupikia binti, fanya ukapike.
Nimesema sijui, sijui. Baba, mbona umewahi kurudi leo? Bado sijamaliza kupika.
Usijali mwanangu, nimekuja na mgeni, yuko chumbani kwake amepumzika.
Sawa baba, hakuna shida, ngoja nikaongee share ya chakula.
Hata usihangaike mwanangu, huyo mgeni akiamka ataenda kupika mwenyewe.
Kwa nini baba, si ni mgeni huyo?
Huyu mtoto amekuja hapa kwa ajili ya kujifunza adabu, kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo, akiamka utaelewa.
Ni mkorofi sana.
Ndio, yani amemchosha mama yake, kwa hiyo atakuwa hapa na sisi kwa siku kadhaa ili ajifunze.